Jeshi la Kujenga Taifa tayari limeshatoa ama kuchagua orodha ya vijana waliomaliza elimu ya kidato cha sita mwaka huu wanaotarajiwa kujiunga na jeshi hilo kwa mujibu wa sheria. Uionapo klipu hii basi isambaze, muarifu kijana yule ambaye amemaliza kidato cha sita ama mtu yule ambaye unamfahamu ana ndugu yake, rafiki, jamaa ambaye amehitimu kidato cha sita, aingie katika tovuti rasmi ya Jeshi la Kujenga Taifa ya www.jkt.go.tz, ambako huko sasa ataenda kupata taarifa zote muhimu zinazomuhusu kwa hatua inayofuata.
Jeshi la Kujenga Taifa limechagua vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2020 kutoka shule zote za Tanzania Bara kwa ajili ya kujiunga na mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Sanjari na uchaguzi huo, JKT limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 24 mwezi Julai hadi tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2020. Aidha, mafunzo hayo yataanza rasmi tarehe 1 mwezi Agasti mwaka 2020. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, physical disabilities, walipoti katika kambi ya JKT Ruvu iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, kwani kambi hiyo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Aidha, kutokana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19, tahadhari za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo kama zilivyoelekezwa na serikali kupitia Wizara ya Afya zitazingatiwa kwa kipindi chote vijana watakapokuwa makambini. Orodha kamili ya majina ya vijana waliochaguliwa, maeneo ya makambi ya JKT waliopangiwa na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya JKT ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mang'ela Mbuge anawakaribisha vijana wote waliochaguliwa ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa letu. Asanteni sana.
Kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino jijini Dodoma, Fredi Mwanjala wa Maelezo TV.